Karibu tena katika Azimio la Vijana Kagera. Leo tunazungumzia biashara nyingine tena. Hii ni biashara nzuri ambayo unaweza ukaichukulia poa, lakini ni biashara ambayo kila mtu anaichukulia iko poa zaidi kwa wale ambao wameshathubutu kuifanya na wanategemea kuifanya zaidi katika familia zao au katika maisha yao yote. Hii biashara ni biashara ya mbwa. Naamini mbwa unaweza kuwa unawachukulia poa kwa mtaani, wanazagaa, lakini mbwa ni biashara kubwa sasa hivi kutokana na jinsi maendeleo yanavyoendelea kukua, watu wanahitaji wanyama kama mbwa kukaa katika nyumba zao. Unajua kila mtu anatamani kuishi maisha mazuri, na kuna watu wameyapatia maisha katika namna nyingine, wamejenga nyumba nzuri kwa wanahitaji wanyama kama mbwa kuishi nao, na mbwa wanaweza kutumika kama mapambo, ulinzi na vitu vingine ambavyo vinaweza kuwa unaweza ukavitumia kama mbwa akiwepo ndani. Mbwa ni rafiki mkubwa sana wa binadamu ambao tunajua kila mtu. Leo nataka nikupe biashara ya mbwa 10 ambao wana pesa kubwa sana duniani na wamevunja rekodi kupitia mauzo ya mbwa hao. Mbwa hao wamekuwa na pesa kubwa sana na ni gari, na soon nitakuja kufanya interview na mtu ambaye anafanya biashara ya mbwa hapa Tanzania. Alikuwa ananiambia kwamba mbwa wawili tu ana uwezo wa kununua gari akishawauza hao mbwa. Imagine kitu kama hicho, unaweza kuwa na mbwa, lakini hao mbwa kuwatunza, kuwalisha na gharama zake, unaweza kuona kwamba ni gharama ambazo zinakuwa ni kidogo, zinakuwa ni kubwa, lakini sio kubwa sana, kwa sababu wanakuwa na faida kubwa zaidi ukimuuza. Na biashara ya mbwa ina soko kubwa na duniani kwa ujumla mbwa wamekuwa na soko kubwa. Hapa Tanzania kuna mbwa ambao wanauzwa bei kubwa na kuna mbwa ambao wanauzwa bei ya kawaida, na kuna mbwa ambao kabisa unaweza kuwakuta mtaani ukachukua na ukaenda kufuga wakawa kama ulinzi. Lakini kuna mbwa ambao wako makini na kuna mbwa ambao wana vigezo vya kuwa katika nyumba yako au katika uzio wako au katika familia yako unaishi nao, na ukawatumia kama marafiki na ukawa wanakulinda, ukawapenda na wakawa wanavutia katika nyumba yako. Na sasa hivi naenda kukupa listi 10 ya mbwa ambao wanauzwa bei ghali hapa duniani. Na tukianza na mbwa namba 10, anaitwa Pomeranian Spitz. Anauzwa dola 800 mpaka dola 2500, sawa na hela ya Kitanzania shilingi 5,750,000. Ni mbwa mwenye rangi nzuri ya kuvutia, anatumika kupamba nyumba au bustani. Ni rafiki ya watu na wanyama wenzake, na ni mbwa wadogo wanaotumika ndani kama vile urembo wa vitu. Wanakuwa wana uzito wa kuanzia kilo 3 mpaka kilo 7. Hawa ni mbwa wadogo ambao unaweza kuwa umeshawaona na ni wakali kweli wakiwa wanabweka. Ni vidogo sana lakini vinaweza vikakutishia na wewe ukapata msisimko, lakini watu wanavitumia sana katika fensi zao, uzio, bustani, hata ndani wanawatumia hawa mbwa kuweza kuishi nao. Na namba 9 ni dog anaitwa Dog Argentino. Namba 9 Dog Argentino anauzwa dola 1000 mpaka dola 4000, sawa na shilingi za Kitanzania 9,200,000. Ni mbwa wanaopendwa na familia na ni wepesi katika kulinda, kugundua hatari. Pia wanapendwa kwa sababu wanafundishwa kwa haraka na kuelewa kile mwenye naye anahitaji, na pia ni wazuri kwa ulinzi wa nyumbani. Huyu anaitwa Dog Argentino. Na namba 8 anaitwa Akita, dola 800 mpaka 4500, sawa na shilingi za Kitanzania 10,350,000. Akita ni mbwa ambaye ana asili kutoka Japani, lakini kwa kuwa biashara ya mbwa imekuwa kubwa na kupendwa, wamekuwa wakisambaa wanyika duniani kwa kuwa na makundi makuu mawili, Japanese dogs na American dogs. Mbwa hawa Akita wamekuwa wakipendwa kwa sababu wamekuwa waaminifu, wametulia na wanafundishika kwa mmiliki. Na pia aina ya Japanese ndiyo inayouzwa bei kubwa zaidi hapa duniani. Kwa hao mbwa wa Akita wanapendwa sana kwa sababu wanafundishwa, ni watulivu ukiwa nao ndani, wanapenda maisha ya familia. Kwa hiyo ni mbwa ambao fulani wanakuwa wako poa zaidi, sio wale mbwa ambao hawatulii, machepele na hawafundishiki. Kwa hiyo namba 7, tukienda namba 7 ni Rottweiler. Rottweiler anauzwa dola 1,000 mpaka dola 6, sawa na pesa za Kitanzania shilingi milioni 13,800,000. Huyu mbwa ni mbwa ambaye kwenye historia anapendwa sana katika ulinzi. Huyu mbwa anatumika sana katika ulinzi, hasa maaskari wanapenda kutumia, anajua ulinzi. Maaskari wanapenda kumtumia huyu mbwa, anajua ulinzi wa kulinda familia na anajua kulinda vitu tofauti tofauti ambavyo vimekuzunguka, na anapenda kupiga action, anajua kunusa harufu ya mhalifu, na kwa sababu hiyo amekuwa ni mbwa ambaye akiuzwa bei ghali zaidi, kwa kuwa ni mbwa ambaye anatumika sana katika ulinzi na sasa anapendwa sana na maaskari. Na namba 6 ambaye ameshika namba 6 ni Pharaoh Hound. Pharaoh Hound ni mbwa ambaye anauzwa dola kuanzia dola 1,200 mpaka dola 6,500, sawa na shilingi milioni 14,950,000. Farao ni mbwa ana muonekano kama vile wa Egypt dog, lakini si mbwa ambaye anafanana na Egypt dog kutokana na kutoka Misri. Farao asili yake ni Mistiria. Pharaoh dog anapendwa sana kwa sababu ana akili mno. Yupo sharp muda wote, anapenda wanyama wenzake na ni rafiki wa binadamu. Anakuwa katika ulinzi au shambulizi, mdomo wake na pua yake na masikio yake hukaa vimeangalia juu kama vile ananusa huwa rose lenye harufu nzuri. Kwa Farao dogs unaona kwamba ni mbwa ambao wako sharp, wanapenda sana kulinda, wanapenda sana marafiki, wanakuwa wanauelewa, wana intelligent fulani hivi katika ulinzi na wanauzwa bei kubwa, na bei yao kubwa ni dola 6,500, sawa na milioni 14,950,000. Namba 5 anaitwa Azikiu. Namba 5 anaitwa Azawak. Ni mbwa namba 5 anaitwa Azawak, ni mbwa anauzwa dola 3,000 mpaka dola 6,500, sawa na shilingi za Kitanzania milioni 14,950,000. Hawa mbwa ni moja ya mbwa wachache wanaotoka Afrika, wanapatikana kwa oda tu. Yaani hao mbwa ukiwataka kuwanunua unawatuma kwa oda tu, sio mbwa unaokuta kwenye market na wakauzwa pale pale kama mbwa wengine. Hao mbwa ni kutoka Afrika, ni mbwa wanao sifa, ambao wana sifa nyingi. Mojawapo ya sifa ni uwindaji na wana uwezo wa kukimbia umbali mrefu sana kwa kukimbia maili 40 kwa lisaa. Wako vizuri na wako active muda wote. Ni mbwa wanaopendwa na wanaopenda watu na wanyama wengine. Kwa hiyo ni mbwa ambao wanakimbia umbali mrefu sana kutoka sehemu moja ama sehemu nyingine, wanakimbia maili 40 kwa lisaa. Kwa hiyo ni mbwa ambao wako sharp na sidhani kama kuna mtu anaweza kuwazidi hawa Azawak. Ni mbwa kutoka Afrika na hao mbwa wanauzwa sana na unaonekana kwamba soko lao ni kubwa zaidi kutoka Afrika na wanapendwa zaidi huko nchi za watu na nchi duniani kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukaona mbwa huyu Azawak ni mbwa ambaye anauzwa pesa nyingi sana kwa sababu kutokana na ushapu wake, na kwenye market anatoka kwa muda ambao ni wa oda tu. Kwa hiyo tunaenda nafasi ya namba 4, amechukua Tibetan Mastiff, anauzwa dola za Kimarekani 2,500 sawa mpaka 7,000 za dola za Kimarekani, sawa na shilingi milioni 16,100,000. Ni mbwa ambao wanatumiwa na makabila ya China kwa ajili ya kulinda kondoo kutokana na wanyama hatari ambao kutokana na wanyama hatari ambao wanawanyemelea hao kondoo. Ni mbwa wenye kufika urefu wa inchi 33 na uzito wa 160 pound. Mwaka 2014 Tibetan Mastiff aliweka rekodi kubwa zaidi duniani kwa kuuzwa bei kubwa sana duniani, rekodi ya kuuzwa dola za Kimarekani 1.9 milioni sawa na hela za Kitanzania milioni 43,700,000. Nafasi ya tatu anaitwa Chow Chow. Chow Chow. Nafasi ya tatu anaitwa Chow Chow. Anauzwa dola za Kimarekani 900 mpaka dola za Kimarekani 8,500, sawa na shilingi 19,550,000. Ni mbwa wenye bei kubwa kutokana na rangi zao, mfano nyekundu, bluu na kuwa na mchanganyiko wa rangi, na ni mbwa ambaye kwenye historia ni mbwa mkongwe ambaye anatumika hadi leo. Kwa hiyo ni huyu mbwa Chow Chow ni mbwa ambaye anapendwa kutokana na rangi zake, na ni mbwa ambaye kutokana na historia kwamba miaka na miaka hajawahi kuachwa kuuzwa kutokana na urembo wake na watu wanampenda. Nafasi ya pili anaitwa Lowchen, ni mbwa ambaye anauzwa dola za Kimarekani 4,800 na hadi 10,000 dola za Kimarekani, sawa na shilingi milioni 23. Huyu mbwa wanamuita Retro Lion kwa Kijerumani. Ni mbwa anayepanda bei kila siku kwa sababu ya uzuri wake. Nafasi ya kwanza anaitwa Sayodi, anauzwa dola za Kimarekani 4,000 mpaka dola za Kimarekani 11,000, sawa na shilingi milioni 25 na laki 3. Ni mbwa kutoka Serbia. Ana rangi nzuri, rangi yake ni nyeupe ambayo inamfanya awe na mwonekano mzuri. Pia mdomo wake unakaa unaonekana anafurahi muda wote. Kwa hiyo ni mbwa 10 ambao ukiwachukua hawa mbwa unaona ni bei yao ni kubwa zaidi, na ukiangalia katika picha hizo unaona wanafurahisha, wanavutia, wanatabasamu, na ni mbwa ambao muda wote utatamani kuwa nao ukiwa nyumbani. Kwa bei, biashara ya mbwa inaonekana inazidi kukua na biashara ya mbwa inazidi kuonekana inawapa watu utajiri. Kwa hiyo kuna watu wanaofuga mbwa kama kwa mfano msanii Snoop Dogg wa Marekani anauza mbwa, biashara yake ni kuuza mbwa na inamuingizia pesa nyingi sana. Na hapa Tanzania japo tujawagundua, lakini kuna wafanyabiashara wakubwa ambao wanauza mbwa na wanaishi maisha yao mazuri, wananunua magari, wananunua viwanja, wananunua nyumba. Na I wish uendelee kusubscribe hapo, nitakutupia tutakuja kuweka content nzuri ya kuhusiana na biashara ya mbwa. Atakuja kuelezea biashara ya mbwa inaendaje na atakuja kukuambia biashara ya mbwa ikoje kupitia hapa Azimio la Kagera. Huyu ni mtu ambaye tunakuja kufanya naye interview soon, baada ya muda fulani hivi tutakuja kuona hiyo content na tutakuja kukurushia hiyo content hapa hapa. Endelea kusubscribe na kutufuatilia kupitia Azimio la Kagera channel yetu. Mimi naitwa Fiden Filbert, asante kwa muda huu. Peace.